Habari za wakati huu vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni designer, mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo mpendwa wangu, napenda sana kukukaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Natumaini ni wazima wa afya na mnaendelea vizuri. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono ya aina mbalimbali. Na siku ya leo tuna kitu ambacho tutakifanya ni kuweza kuonyesha mishono mbele pamoja na nyuma. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho tuweze kuangalia designing za mbele, lakini nyuma pia zinaua zinakaaje. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video. Na pia usisahau kucomment, kulike na kushare video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Leo sitaki kuongea sana, nataka tuanze na mshono wetu wa kwanza ukionekana huwa hapo muonekano wa nyuma, lakini pia kwa muonekano wa mbele unakuwa uko hivyo. Imejaziwa na lesi, nyuma ni tausi kubwa sana, imeweza kupendeza sana muonekano wa hiyo dress. Haya mpendwa wangu, tuende katika mshono wetu wa pili, ni huo hapo. Umebeba na black color, lakini pia nyuma kuna brown nzuri sana, imeweza kupendeza sana katika background yake, imeweza kuvutia sana. Kuna aina mwingine ya mshono ndo kama huo hapo tunauona, ni kitenge kizuri sana, muonekano wake ni skirt na blouse, maua yake yameweza sana kuvutia kwa muonekano huo ambao tunauona hapo. Haya, twende katika vazi jingine, ni hilo hapo, limeshamiri na kitenge, limeweza kuwekewa maua mkono wa kulia na kushoto. Angalia muonekano wa hiyo nguo, mkono mwingine umekaa vingine na mkono mwingine umeweza kuweka katika muonekano mwingine. Hiko ni full kitenge, kitenge mwanzo mwisho. Angalia styling za huo mkono, angalia styling za hiyo dress, ni fupi lakini pia ni nzuri sana. Haya mpendwa, kuna dress hiyo hapo, kuna muonekano wa mbele lakini pia kuna muonekano wa nyuma ulivyoweza kukaa, umekaaje na umeweza kuvutia sana kwa muonekano huo. Haya jamani, harusi tunazo. Haya vipenzi vyangu jamani, hilo ni dress moja nzuri sana, stone zake zimeweza kutulia sana kwa muonekano huo, basi inamaanisha kwamba hiyo nguo ni nzuri na imeweza kuvutia sana. Hiyo style ya hiyo nguo nimeipenda sana. Ukiangalia mkono wake una wavu, lakini huku umewekewa manyoya manyoya, umeweza kupendeza sana. Hiyo ni simple dress moja nzuri sana, rangi ya blue. Muonekano wake umeweza kutulia sana na umeweza kushamiri sana kwa muonekano huo wa hiyo dress ambayo tunaiona hapo. White colors ndo kama hizo tunazoziona hapo. Hiyo ni dress nzuri, lakini ina mpasuo, mpasuo wake umeweza kukaa kwa namna ya kipekee sana na muonekano wake unaonekana ni mzuri sana na ni nadhifu. Ukiweza kuchagua rangi hizi za red and black katika vazi lako, unakuwa unapendeza sana. Ukiwekea na stone stone kwa mbali, muonekano wa vazi lako linakuwa ni nzuri sana na unakuwa comfortable katika aina hiyo ya vazi. Haya, kuna aina ya nguo kama hiyo hapo. Ni kaosh, inamaanisha kwamba ni nguo ya kata mikono, lakini ni simple, ni ya kubana na imeweza kuvutia sana. Hiyo ni muonekano wa suti kwa wale ambao wanapenda kuvaa suti. Jamani, muonekano wa suti hiyo hapo. Na suti inakuwa inavaliwa kwa sehemu husika. Hauwezi tu kuvaa suti, lakini unapokuwa kwanza unavaa suti unakuwa ni mtu mmoja mwenye hadhi na heshima yake. Kwa hiyo kama unapenda unaweza kuvalia suti na ukapendeza sana. Muonekano wa hiyo dress kwa mbele tayari tumeshauona, lakini huo ndio muonekano wake kwa nyuma ilivyoweza kudesigniwa kwa hali ya kipekee sana. Hiyo dress hapo tunaona imeshamiri sana maua, kilemba kimeweza kutulia, kimeweza kukaa katika nafasi yake na kuweza kushamiri sana. Mishono hii hapa yote, kama unataka kujua jinsi ya kuweza kustyling aina mbalimbali za mishono, unaweza kaandika comment hapo chini kuandika kwamba unataka mshono wa aina gani, basi moja kwa moja tutaweza kukufundisha jinsi ya kuweza kustyling mshono huo, kwa sababu TZ Fashion tunachokifanya ni kuweza kufundisha watu aina mbalimbali za mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo inayotoka. Mishono yote ambayo unataka kujua, kujifunza, maybe let's say unataka kutoka na Haujui jinsi gani ya kuweza kudesign mshono wako, TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kukuelekeza jinsi ya kuweza kufunga material mazuri kabisa ya muonekano wa kilemba, lakini pia kwa styling ya mshono moja kwa moja. Haya mpendwa wangu, niandikie kwenye comment mshono gani umeweza kupenda zaidi. Kama umeweza kupenda video yote basi itakuwa ni vizuri sana. Huo ni muonekano wa mbele kwa dress hiyo, lakini pia kuna muonekano wa nyuma wa dress hiyo. Tunaona kwamba mbele kuna pink and gold, lakini nyuma hakuna pink and gold, kuna pink moja kwa moja. Hizo ni dress za flowers, zimeweza kuvutia sana. Muonekano wake outfit ni nzuri sana na imeweza kuvutia kwa muonekano huo wa hiyo dress ni nzuri na inaonekana kwa unadhifu sana. Haya mpendwa, unaweza kuweka watu wakiwa wamevaa za black, lakini na wewe ukiwa umevaa white na ukawa umependeza sana katika harusi yako na ukawa umevutia sana. Ukiangalia tu background yako ya stage inakuwa inakaa kwa mkato wa aina gani, unakuwa unapendeza sana. Twende, angalia background ya hiyo nguo, lakini angalia background ya nyuma yake imeshamiri na maua, dress yake imeweza kushamiri sana na imeweza kuvutia. Haya, African bado tupo. Haya mpendwa wangu, hilo ni vazi moja la Kiafrika, vazi zuri sana na limeweza kupendeza. Tunaona nguo za Kimasai bado ziko on trending. Nguo za Kimasai jamani bado ziko on trending na zinazidi kutawala Afrika. Kwa hiyo mpendwa wangu, ukiwa unavaa nguo za Kimasai unaonekana moja kwa moja kwamba huyu ni Mtanzania. Haya mpendwa wangu, tuendelee katika vazi letu jingine. Hilo hapo limebebwa na carrots pamoja na yellow kama hivyo tunavyoona hapo. Maua yake yameweza kushamiri sana na yameweza kuvutia sana. Angalia hayo maua yalivyoweza kuwekewa, angalia upande wa kushoto na kulia jinsi ilivyoweza kudesigniwa kwa muonekano wa kisasa zaidi. Hizo ndo dress zetu za wedding na dress moja nzuri sana. Haya, twende kazi. Hiyo ni green pamoja na yellow tunaona hapo. Angalia mistari yake, angalia ilivyoweza kudesigniwa katika mikono na imeweza kushamiri sana katika muonekano huo ambao tunauona. Kuna hiyo hapo jamani. Hiyo ni simple, angalia chini ilivyoweza kushamiri, angalieni outfit yake ni nzuri na imeweza kuvutia sana. Haya, mipasuo jamani ndio kama hivyo tunavyoiona. Haya, kuna dress hiyo hapa. Ni nzuri, inapendeza, inavutia, muonekano wake wa juu mpaka chini tunaona kabisa ni nguo za aina ya kipekee. Muonekano wa nguo hiyo ya dress hiyo ni kwa mbele, lakini kwa nyuma tunaona ipo aina hiyo ya dress ni nzuri sana. Angalia chini yake ilivyoweza kuwekewa, imeweza kupambwa na wavuwavu na imeweza kunogesha sana katika muonekano huo ambao tunauona hapo. Haya jamani, kuna dress hiyo hapo, hiyo ni nguva, lakini haya twende kazi tuone kwamba aina hiyo ya nguo ni nguo za kisasa kabisa. Haya, black color ndio kama hivyo, nyuma yake ipo namna hiyo ambayo tunaiona hapo. Dress nzuri na imeweza kuvutia na unaweza kuvaa katika event yoyote ile utakaokuwa inahusika na nguo hiyo ambayo tumeiona hapo. Mimi wapendwa wangu sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi.